Hujambo, kipindi ni Morning Trumpet na mada yetu kubwa kwa siku ya leo kama nilivyokufahamisha awali ni kwamba miaka 15 ya asasi za kiraia, jamii imenufaika vipi kupitia mashirika yanayofanya kazi chini ya mwamvuli wake. Hii ndio mada yetu ya siku ya leo. Endelea kutuma maoni yako, tutayasoma hapa studio. Lakini kabla ya kuendelea na mada hii ambapo tunawasubiri wageni wetu studio, ni naye mkurugenzi wa usimamizi rasilimali za misitu Zawadi Mwambwao ambaye ametoka taasisi ya serikali inayohusika na wakala wa huduma za misitu. Tumekuwa tukisikitika sana, tumekuwa tukilia sana, wakati mwingine tukijiuliza, hivi misitu yetu inakwenda wapi? Hivi kwa nini tunapata majanga haya? Basi leo tutapata majibu kutoka kwa mtaalamu huyu kutoka Wizara Maliasili na Utalii ambaye anatoka taasisi hiyo ya wakala wa huduma ya misitu. Karibu sana studio.
Yeah, asante sana mtangazaji, asante.
Tueleze hali ya misitu kwa ujumla hapa nchini ikoje hivi sasa?
Yeah, kama ambavyo watu wengi wanaona, kwanza labda nitoe tu tathmini kidogo. Tanzania tulifanya tathmini ya rasilimali za misitu kwa chini ya mradi ulikuwa unaitwa mradi wa Nafoma ambao tulipata usaidizi wa serikali ya Finland na msaada wa watu wa FAO. Tulifanya tathmini kuona kwamba hali yetu ya misitu ikoje. Katika tathmini hiyo ilionyesha kwamba tuna bado Tanzania asilimia zaidi ya 55 ya nchi yetu bado ni misitu. Kwa maana ile tunasema tuna hekta milioni 48.1 za misitu. Unapolinganisha sasa na eneo la nchi ni kama asilimia 55. Lakini pamoja na ukubwa sasa wa eneo kwamba tunasema tuna hekta hizo, hali ya misitu kwa kweli sio nzuri sana. Sio nzuri kwa sababu tunazungumzia area ya eneo ambalo ni la misitu, lakini ndani yake maeneo mengi kwa kweli yamevamiwa kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Tuna misitu ya aina nyingi, tuna misitu ya tuseme ya aina mbili. Tuna misitu ya kupanda na misitu ya asili. Kwenye eneo la misitu ya kupanda hatuna tatizo sana, tumepanda misitu na watu wanaendelea kupanda misitu, lakini eneo kubwa ambalo tunafikiri tuna challenge kubwa ni maeneo ya misitu ya asili. Katika ile maeneo ya misitu ya asili kuna misitu ambayo iko chini ya serikali, kwa maana imehifadhiwa kama hifadhi za serikali. Lakini zaidi ya asilimia 60 na karibu 67 ya misitu ya Tanzania iko katika maeneo ambayo haijahifadhiwa. Iko kwenye maeneo ya serikali za vijiji, kwenye mashamba binafsi, na huko hasa ndio matatizo makubwa yaliko. Tunashuhudia uchomaji wa mkaa, kilimo, watu wana, na kilimo chetu cha Tanzania unafahamu bado ni kile cha kuhamahama.
Ndio.
Mtu anaenda eneo la msitu zuri, anafyeka, analima, akiona rutuba imeisha anahama, anaenda kwenye eneo lingine. Sasa hilo ndio eneo ambalo tuna challenge kubwa kwamba bado misitu mingi ambayo haijahifadhiwa imeendelea kuteketezwa kwa kilimo cha kuhamahama. Lakini pia tumeendelea kupata matatizo ya uchomaji moto. Nafikiri wote mtakuwa mashahidi wakati wa kiangazi, naona maeneo mengi ya misitu yanachomwa. Lakini serikali kwa kuona umuhimu wa misitu mwaka 2010 ilianzisha mamlaka na ni wakala wa huduma za misitu. Lengo la serikali ilikuwa ni kujaribu sasa kuweka mamlaka iwe karibu sana na usimamizi wa misitu ili tuweze kusimamia misitu, kwa sababu tunaona bado sisi ukilinganisha majirani zetu bado Tanzania tunaonekana tuna misitu kulinganisha na wenzetu. Lakini tunafikiria tusichukue hiyo tu kwamba tumepewa na Mungu tuendelee misitu tuone hiyo. Tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba ile misitu ambayo imehifadhiwa inalindwa, lakini pia tunaongeza nguvu za kuhakikisha ile misitu ambayo haijahifadhiwa tunahifadhi. Tunashirikiana na serikali za vijiji upande wa halmashauri kuhakikisha kwamba misitu ile ambayo bado ni mizuri na inatunzwa, kwa sababu
Sasa swali linakuja, mnashirikiana nao vipi hawa watu wa serikali za vijiji na watu wa maeneo hayo ya pembezoni katika kuhakikisha mnailinda rasilimali hizi, kwa sababu kila kukicha tunasikia kwamba misitu imekatwa, misitu imefanywa hivi kama ulivyosema, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya mkaa. Kwa namna gani mnashirikiana?
Ya, kuna njia nyingi kwamba kwa sababu kama nilivyosema sisi wote tunataka misitu ibaki. Lakini misitu ile tunakuta iko kwenye mamlaka tofauti tofauti, ambapo sasa mtu kama wa TFS hana mamlaka moja kwa moja kule kwenye kijiji. Tulichofanya, tumekaa na wenzetu kwa sababu serikali za vijiji ziko chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo tumekaa nao tukaona ni namna gani tunaweza kushirikiana sasa sisi serikali kuu na wao kuhakikisha misitu inalindwa. Kwa hiyo tuliandaa makubaliano, tukatengeneza MOU, randama ya makubaliano kati ya sisi Wizara ya Maliasili ambayo iko kwenye serikali kuu na halmashauri za wilaya. Kwa hiyo tuna MOU kati ya TAMISEMI na Wizara ya Maliasili.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kwanza ile misitu, tunakuwa na msimamo mmoja wa kuhakikisha kwamba misitu inatunzwa bila kujali iko kwa nani. Ile ya serikali kuu ina mkono wa karibu sana kwa sababu ya TFS, lakini kuna misitu ambayo iko chini ya halmashauri ambayo inawezekana tunapoangalia nguvu yao ya kuisimamia ni ndogo. Lakini pia kama nilivyosema, tuna sehemu kubwa ya misitu ambayo iko kwenye serikali za vijiji ambayo haina mamlaka ya moja kwa moja ya kusimamia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja kwa maana ya kuwatumia wale wenzetu wa TAMISEMI kwa sababu wao ndio wenye mamlaka kwenye serikali za vijiji. Tunachofanya nao, tunajaribu kuangalia pale ambapo rasilimali ipo, tunakubaliana tufanyeje kwa pamoja. Kama nilisema, moja ya maeneo ambayo tunaangalia sasa hivi ni kuangalia kule kwenye vijiji kule ambapo bado kuna misitu mizuri, tuwasaidie vijiji kuhifadhi. Hiyo sisi tunachojali ni kwamba msitu uwe na hadhi ya kuwa msitu wa hifadhi bila kujali unahifadhiwa na una mamlaka ya nani. Unaweza kuwa msitu wa hifadhi wa serikali kuu, wa halmashauri au msitu wa hifadhi wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo tunafanya hiyo kwa pamoja kuangalia kule ambapo kuna shida ili misitu isifadhiwe. Lakini kama nilivyosema, swala la kupambana na uharibifu wa misitu linahitaji taasisi nyingi. Kwa mfano, kinachochangia sana katika uharibifu wa misitu ni kilimo.
Kilimo.
Kwamba kila mwaka watu wanafyeka maeneo mapya makubwa mengi kwa ajili ya kufungua kilimo. Baada ya shamba likishazeeka anahama anaenda kwenye eneo lingine. Sasa tunakaa na wenzetu pia tuangalie ni namna gani tutamfanya mkulima sasa alime eneo dogo asihamehame. Tukifanikiwa hilo, na moja ya kufanya ile lifanikiwa hilo ni kuangalia serikali kama inatoa ruzuku kwa wakulima walime eneo dogo wavune, kuliko mtu alime eka 10 avune magunia 5. Kumbe angeweza kulima eka 1 akavuna magunia 20. Sasa hilo likifanyika tunahakikisha misitu yetu itabaki. Yeah.
Kuna swala la ukataji wa misitu kwa ajili ya makaa na matumizi makubwa yako mjini. Swala hili mnalidhibiti vipi?
Yaani kweli mkaa ni moja ya eneo ambalo lina changamoto kwenye misitu kwa sababu bado Watanzania zaidi ya asilimia 90 na labda na 9 inaweza kuwa bado wanatumia nishati ya kuni na mkaa. Matumizi ya kuni kule vijijini sio tatizo kubwa kwa sababu kuni mara nyingi kama unavyojua mtu anaweza kutumia matawi ya miti kwenye shamba lake. Lakini matatizo makubwa yako mkaa, na mkaa unatumika mjini. Takwimu zinaonyesha Dar es Salaam pekee inatumia nusu ya mkaa unaozalishwa Tanzania. Sasa hili ni gumu kupambana nalo kwa sababu kwanza lazima tuwaonyeshe wananchi, tunapowaambia wapunguze mkaa tuonyeshe alternatives zingine zikoje. Kwa hiyo katika hili sisi Wizara ya Maliasili tumekaa vikao na wenzetu wa Wizara ya Nishati, lakini na NGO zingine kuangalia ni namna gani sasa kabla hatujaanza kuweka mabano kuzuia mkaa, ni namna gani zile alternatives zinapatikana, ile nishati mbadala. Tunajua sasa hivi kuna gesi iko mjini inaweza kupatikana. Moja ya vitu ambavyo tunazungumza na wenzetu kwa nini watu wengi hawatumii gesi ni kwamba gharama ni kubwa. Zile za kuanzia ile mitungi ya gesi unapoanza. Study tuliofanya kidogo inaonekana once ukishakuwa na vile vya kuanzia mtungi na jiko, gesi ni rahisi kuliko mkaa kwa Dar es Salaam. Mkaa ni ghali sana. Lakini kinachoshinda watu ni ule mtaji wa kuanzia kuhama. Kwa hilo tumekaa na wenzetu, moja ya taasisi ambayo tumeshakaa nao tukuzuiana watu wa Mihani wanauza gesi na watu wengine, tuone kama kuna njia ambayo maybe wananchi watakopeshwa. Lakini pia serikali iangalie namna kama itaweza kupunguza kodi ili watu wengi wawe na majiko. Tunaamini mtu akishaanza kutumia gesi anaweza asirudi kwenye mkaa. Kwa sababu mwanzoni tunasema ni gharama. Mimi nachukua mfano, kabla hujanunua simu, mwananchi wa kawaida anasema kununua simu ni ghali. Lakini ukishanunua simu ikipotea utanunua nyingine. Kwa hiyo kama house girl sasa hivi ana simu, lakini mwanzo akasema simu ni ghali. Lakini kwa sababu akishaizoea sasa hata kaa ikose. Kwa hiyo tunaamini tukiweza kumtoa mtu kwenye mkaa akaanza kupiga gesi, tunaamini hatarudi nyuma.
Hatarudi.
Yeah.
Kuna swala hili la kampeni mmekuwa mkizifanya za kuhamasisha watu kupanda miti. Mnahamasisha kwa kutumia gharama nyingi tu na nyingine za wadau na wafadhili mbalimbali. Lakini tunaona baadaye miti ile inaishia kunyauka, inakosa kuendelezwa na kukua. Inakuwa ni kampeni kwa ajili ya nini sasa?
Unachosema ni wakati mwingine ni kweli, lakini tunajaribu sasa kuangalia, tunaangalia labda mfumo wa kampeni zetu ulikuwa kwaje. Michi inapopandwa na grupu tu tukahamasisha watu wakaenda kupanda kwenye jumuiya, hilo ndio tatizo la miti baadaye na haina mwenyewe. Lakini tukifanya kampeni ambazo zinamuelimisha mtu mmoja akaona faida ya kupanda miti, ile miti inakuwa ya kwake.
Ukienda mikoa ya kusini, unapoenda sasa hivi Iringa, Njombe, Mbeya, kule huhitaji hata kupiga kampeni ya kupanda miti. Wale watu baada ya kuona faida ya miti, unaona mashamba kama Sao Hill kule Mbeya tuna mashamba miti ya miti, wakaona faida ya miti. Sasa hivi in fact ukizungumza na watu kule concern yao ni kwamba huenda kuna siku watakosa ardhi ya kulima mahindi kwa sababu wanapanda miti sana. Kwa hiyo nafikiri tulichokuwa tunafanya wakati ule, labda siku operation, mnakuwa siku kupanda miti, anakuja mkuu wa mkoa, mnapanda miti kwenye eneo ambayo ile miti haina mwenyewe. Ukiondoka siku ya sherehe imeisha. So, sasa kuangalia kumtafuta mtu mmoja mmoja kumuelimisha aone faida ya miti ili yeye sasa aje kuomba hata mbegu. Kuna maeneo tuna kesi za mashamba yetu, kwa mfano kule Mheza tuna shamba la tiki pale. Watu wamehamasika kiasi kwamba tukipanda miti kwenye shamba letu wanakuja kuiba miche. Unaweka kijiti pale, umekiweka chini, jioni mtu anapita kuiba. Maana yake wale watu wameshaelewa maana. Kwa hiyo tukiweza kuwaelimisha watu wakajua faida ya miti, yeye kama yeye atakuja kuomba miche ya kupanda miti kuliko kupanda jumuiya tu afu tukaondoka.
Sasa upandaji wa miti nataka niulizie. Miti inapandwa tu au panakuwepo na utaratibu maalum kwamba miti fulani, aina fulani ya miti yenye kuleta faida fulani inapandwa sehemu fulani, aina fulani ya miti ikapandwa sehemu fulani, aina fulani ya miti ambayo ina kwa ajili labda ya nguzo za umeme, kwa ajili ya nini ikapandwe fulani, au mnajipandia pandia tu?
Nashukuru umeuliza swali zuri kwa sababu lazima unapopanda miti uwe na lengo. Kwa nini unapanda miti?
Sawa.
Kwa sababu usipojua lengo hilo, na ndio hiyo sasa itaonekana hata watu unawalenga hawataijali. Kwa hiyo katika upandaji miti wetu tunachofanya, kuna upandaji miti wa aina mbili. Kuna kupanda miti kwa mfano ya mbao. Tunamhamasisha mtu kupanda miti ya mbao na tunajua eneo fulani linastawi miti aina fulani. Kwa hiyo wakati unapanda tayari unajua lengo lako, mwisho wa siku miti unapanda kwa ajili ya lengo gani. Kwa hiyo lakini unaweza kuwa unapanda miti kwenye vyanzo vya maji. Lazima tujue kama lengo letu ni chanzo cha maji, tunapanda miti aina gani. Lakini kwa wakati mwingine kuna eneo tu limeharibiwa, kabla hapo lilikuwa na msitu ambao una miti mchanganyiko. Sasa lile mnaweza kupanda miti aina yote kwa sababu lengo lenu ni kwa ajili ya kuhifadhi ile eneo tulirudi katika hali yake ya asili. Kwa hiyo pale mnaweza kuwa na miti aina nyingi nyingi, lakini kitu cha kwanza tunachojua ni kwamba lazima kwanza kabla hujapeleka cha miche ujue kwamba kwa nini unapanda miti hapo mahali. Kwa sababu kuna maeneo mengine yaliharibiwa, lakini unaweza usihitaji kupanda, unahitaji labda kuyahifadhi tu, kuzuia watu wasiharibu, kuzuia kile kilichosababisha msitu uharibike. Ukizuia kwa mfano kama ni kilimo, ni mifugo, ukaizuia isiende, misitu yetu mingi ya asili inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tunapanda miti baada ya kuona kwamba kwanza hapa msitu hautarudi wenyewe, lakini lazima tuwe na lengo kwa nini tunaamua kupanda miti hapa. Na kama ni kupanda miti kwa maana ya lengo, lazima tunapanda kwa ajili ya chanzo cha maji, lazima tupande miti ambayo ni rafiki wa maji. Lakini kama tunataka kupanda miti ambao, lazima tupande miti ambayo ina soko, inakuwa haraka na ina thamani. Kwa hiyo lazima tunachofanya hivyo, zile kampeni zetu zinalenga huko kwamba kabla ya hapo tumeshajua kwa nini tunataka kupanda
Na kwa muda gani mnakaa mnaitathmini na kuona kwamba hapa tumefikia malengo yetu ama tuna mapungufu fulani, na ukizingatia serikali hii ya sasa ni ya uwajibikaji. Kwa namna gani mnakaa, kwa muda gani mnakaa mnajitathmini wenyewe kuona kwamba yale ambayo tumeyafanya tumefanikiwa kwa mwaka huu au wapi pana mapungufu?
Ya, unajua kama unafahamu serikali ina vipindi vya mipango. Kuna budget, kuna mpango wa mwaka mmoja na miaka 5 na miaka 10. Kwa hiyo kwa mfano sisi kama TFS tunaweza kuwa na okay, mwisho wa mwaka tunajitathmini kwamba mipango ambayo tulipanga mwaka huu ni kiasi gani tumefikia. Lakini pia tuna mpango wa miaka 5, tunasema okay, katika miaka 5 tumesema labda tutapanda misitu kiasi hekta labda 10,000. Katika mwisho kadri tunakaribia kile kipindi cha miaka ile 5 tunapata tathmini kwamba ni kiasi gani tumefikia pale, na kama hatukufikia ni kitu gani kimezuia tusifike, ili tunapotengeneza mpango mwingine tuone zile challenge ambazo zimezuia tusifike pale, tuzikabili. Usipokuwa na malengo ukajiwekea target, utakuwa unaenda tu unafikiri unafanikiwa.
Kwa mfano ndio unakwenda mwisho. Hali yenu iko vipi?
Kwa mfano Kwa mfano sisi wakala tuna upandaji miti wa aina mbili.
ekari ngapi?
Tuna miti ambayo tunapanda sisi kama taasisi kwa maana ya miti ya kupanda kwa maana ya biashara, kwa plantations forest zile. Ile kila mwaka sasa hivi tumejiwekea tunapanda hekta 10,000. Na tuna mashamba karibu 20 sasa hivi ya miti. Nafikiri watu ambao mpita kule Sao Hill, mkienda kwa Morogoro, mkienda tuna mashamba hayo tunapanda. Kwa hiyo kila mwaka tunapokaa na manager wetu tunasema okay, tuna maeneo ya kupanda kiasi gani, mwaka tunapanda kiasi gani. Kwa hiyo hiyo kila manager anapewa kipande kake.
Mwisho wa mwaka anatueleza kiasi gani amefanikiwa na kama hajafanikiwa, kama nilivyosema tunaangalia. Lakini pia tuna kama nilivyosema tunapanda miti kwenye maeneo mengine ambayo sio hifadhi. Na hayo tunasaidia na wilaya. Nafikiri unafahamu kwa maelekezo ya serikali kila wilaya imepewa target pia ya kupanda miti. Nafikiri imepewa kupanda miti milioni 1.5 kwa mwaka kila wilaya. Na sisi pale kwa TFS hatupandi sisi direct kule, lakini huwa tunawasupport. Tunawasupport kwa maana ya miche, viriba nini kwa zile wilaya ambazo. Lakini sisi wenyewe kwenye ofisi yetu ya kanda huwa tunaotesha miche. Unajua kwamba kila mwaka tuna siku maalum ya kitaifa ya kupanda miti. Kwa hiyo tunachagua mkoa mmoja kwamba mwaka huu tutafanya hii mahali. Lakini pamoja kufanyia kwenye mkoa mmoja, kila mkoa, kila wilaya ina target, ina maeneo ambayo imechagua. Kwa hiyo tuna hizo nasari kwenye hizo wilaya ambazo tunapanda miti.
Safi sana. Kuna swala lingine ambalo linazungumzwa sana, swala la, na hasa serikali hii ya awamu ya tano, swala la uadilifu. Vipi uadilifu kuhusiana na utunzaji wa rasilimali hii ya misitu hasa kwa mameneja wenu?
Yaani niseme ukweli tu kwamba hakuna taasisi hapa nchini ambayo tunaweza kusema ina malaika. Na siwezi kudanganya kusema kwetu wote ni malaika.
Ndiyo.
Tuna challenge hizo, tuna watumishi waaminifu, kuna watumishi ambao sio waaminifu. Pale tunapata taarifa zozote za watu kutokuwa waaminifu, tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Unajua si rahisi kama nilivyosema kutengeneza mfumo ambao kila mahali unamhakikishia mtu, lakini kwa sababu watu wetu wanafanya kazi na watu, tunapewa tuhuma za watu na sisi tunapewa tuhuma kwamba mtumishi wenu hapa anafanya, tunafanya kazi, tunapeleka tume, tukiprove kwamba kweli amefanya makosa, kwa sababu ni watumishi wa serikali, hatua za serikali zinachukuliwa.
Ndiyo. Mpaka sasa hivi labda ni watumishi wangapi mna watuhumu kuhusika katika hizo tuhuma za kutokuwa waadilifu?
Ya siwezi kuwa na figa kamili hapa, Lakini tuna watu tumeshafukuzwa kazi, tuna watu mpaka sasa hivi kuna watu wako kwenye uchunguzi, kwa sababu nilivyosema tukipata tuhuma yote ile inawezekana ikawa ni ya ukweli na sio ukweli, kwa sababu wakati mwingine wale watu wetu wanafanya kazi na watu.
Lakini mnao.
Anaweza akawa amekuwa mkali na mwadilifu, lakini katika uadilifu wake anazuia watu wengine wasifanye biashara zao vizuri. Na kama unavyojua biashara ya mbao, mkaa na nini ni biashara kubwa, wakati mwingine inafanywa na watu wazito. Kwa wakati mwingine tunapewa mtu anakuja na mtuhumu, mtu anasema huyu mtu mhamishe haraka pale, oh anafanya. Tunasema sawa, hatuwezi kusikia mtu mmoja tu tukatoa hukumu. Tunapeleka tume ambayo inakuwa huru, inachukua watu kutoka tofauti tofauti. Jamani, tuna tuhuma za huyu ni mtumishi wa serikali lakini ametuhumiwa. Wanaenda wanachunguza, wakirudi wakituambia huyu mtu ana makosa, serikali inachukua. Watu wameshafukuzwa kazi, wengine wameshushwa vyeo, wengine wamepewa, lakini pale wakati mwingine unakuta kwamba yule mtu alikuwa anasimamia sheria na pale inapotokea in fact badala ya kumwadhibu tunamsifu kwamba amefanya kazi zake.
Afrika. Lakini baadhi yao wapo watumishi ambao sio waadilifu.
Yes, kama nilivyosema hatuna, niseme ukweli, hatuna malaika. Tumeshafukuza watu, ndio maana nimesema kuna watu washafukuzwa kazi na kuna watu wanaendelea kutuhumiwa na kama taasisi kubwa sisi wakala wa misitu ni taasisi kubwa, tuna watumishi zaidi ya 2000.
Na kuna watu bado
Kwa hiyo sasa watumishi karibu 2000, zaidi ya 2000, huwezi kukuta malaika hao. Na mazingira tunafanyia kazi wakati mwingine yanashawishi, kwa sababu wakati mwingine yuko peke yake mahali, watu wanamzunguka, wanamshawishi. Tunaposikia hayo tunajaribu kuangalia ukweli. Tukipata ukweli kwa kweli tumekuwa wakali, kwa sababu sisi ni watumishi, na mimi mwenyewe nikiwa sio mwadilifu, na mimi nina mamlaka iliyo juu yangu, na mimi nitanichukulia hatua.
Itakuchukulia hatua. Labda mkurugenzi, uambie wa Tanzania na watu ambao wanafuatilia kipindi hiki, uhifadhi wa rasilimali hizi za misitu faida zake ni zipi?
Ya, misitu kwa kweli ina faida nyingi nyingi, na tunaweza tukizitaja ni ndefu sana, lakini labda tunaweza kuzigawanya katika mafungu labda makubwa tu mawili. Kimazingira, tuanze la swala la mazingira. Watu wote hata ukimuuliza mzee kule nyumbani anajua uhusiano wa misitu na mazingira, uhusiano wa misitu na mvua. Na nchi yetu ya Tanzania kama nchi ambayo bado ni ya kilimo, tunahitaji kilimo chetu ni cha kutegemea mvua. Kwa hiyo misitu ina hiyo faida moja hapo ya mazingira. Lakini pia inazuia mmomonyoko. Lakini Watanzania wengi kama nilivyosema mwanzoni wanategemea misitu kwa maana nishati, miti ya kujengea. Lakini misitu ni ajira. Ni ajira kubwa sana kwenye sekta nyingi. Kule kwenye mashamba yetu ya miti ukiwahi kutembelea utaona msimu tunaanza kuvuna, utaona ni kiasi gani watu wameajiriwa pale wengi. Lakini kama mwenyewe umesema hapa, biashara ya mkaa inaajiri kuanzia mtu yule anayechoma mkaa kule mpaka mtu anayeuza kidogo kidogo na vikopo pale mjini.
Kabisa.
Ni ajira. Lakini sisi kama serikali tunakusanya mapato makubwa kutokana na misitu hiyo. Lakini pia tukumbuke kwamba sehemu kubwa ya umeme wetu wa Tanzania bado unazalishwa kutokana na maji.
Hayo maji yanazalishwa kwenye misitu. Kwa hiyo ili wewe uzalishe umeme wa maji lazima kuwe na msitu uliotunzwa vizuri ambao umekuwa chanzo cha maji. Tuna kilimo kwenye mashamba yetu ya miwa, tunalima mpunga, wanafurahia maji. Yale maji yanazalishwa msituni. Kwa hiyo kuna hizo za ujumla kwamba tunapotunza misitu tunapata maji, maji yatazalisha umeme, yataenda viwandani, wananchi watapata maji, maisha yanaendelea. Lakini nimesema kuna uchumi ndani yake, biashara ya mazao ya misitu ni ajira kubwa. Ukifanya tathmini sasa hivi kwa idadi ya wanaochoma mkaa na wanaosafisha mkaa mpaka yule anauza kikopo cha mwisho, ni biashara kubwa. Lakini ukienda kwenye furniture mats, ukiangalia ile ajira kuanzia msitu unavyopasuliwa mbao mpaka unakalia kiti, ni ajira kubwa humu ndani.
Na ndio hapo mkurugenzi kwa anataka kuja, muda umetutupa samani, lakini ili hivi mtu aweze kuwa mfanya biashara wa mbao, ni hatua gani anapaswa kufanya?
Itategemea anataka kufanya biashara ya aina gani, ya mbao za aina gani. Kuna mbao, biashara ya mbao kwenye mashamba ya miti. Anafanya biashara kuuza mbao kwenye misitu ya kupandwa. Tuna kipindi ambacho tunaruhusu watu walete maombi. Maombi yanapelekwa kule kwenye manager wa shamba, atajadiliwa kwa vigezo ambavyo vimewekwa kwenye sheria ile. Akionekana na sifa atapewa leseni ya kuvuna. Lakini mtu anaweza kufanya kuomba kibali cha kuvuna miti ya asili kwenye misitu ya asili. Misitu ya asili tumetengeneza mwongozo wa uvunaji ambao mwenyekiti wa ile kamati ya kupitisha waombaji ni mkuu wa wilaya. Tulifanya hivyo kwa maana tunataka wakuu wa wilaya watusaidie kusimamia kwamba uvunaji kule unafanyika kwa utaratibu ambao ni mzuri na hakuna uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo yule mtu ataenda eneo ambalo anataka kuvuna, atapeleka maombi yake kule na inaanzia kwenye kijiji ambacho ataenda kuvuna mpaka inafikia mahali kamati inakaa inamjadili, inaona ana sifa za kuvuna. Akishakubaliwa kwenye sifa sasa anapewa leseni. Leseni ile kuna taratibu ambazo zinamtaka apite step by step, namna gani ile leseni ataisimamiwa mpaka anauza mazao. Kwa hiyo tumegawana hiyo. Kwenye misitu asili tunafanya hivyo kwa sababu tunataka wananchi wetu waone wafanya gari biashara ni akina nani, namna gani wanaweza kusema kama wanaona mambo hayaendi vizuri.
Tunazungumzia nchi ya viwanda hivi sasa. Kwa namna gani nyinyi mmejipanga kwa kutumia rasilimali hizi za misitu ili kwenda sambamba na kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya nchi ya viwanda?
Ya misitu, labda niseme vizuri kwamba kwanza misitu, mti wenyewe ni kiwanda. Siku tunaupanda mche pale mpaka siku tunauvuna hicho ni kiwanda, kwa sababu mtu unaupanda ukiwa mche, lakini wenyewe unaendelea kukusanya raw material, udongo, mimizi, mwisho wa siku unavuna gogo kubwa. Kwa hiyo mti wenyewe ni kiwanda. Lakini unaangalia ni viwanda vingapi sasa vinahusiana na miti. Tuna viwanda sasa hivi vya mbao, furniture nini, lakini karatasi. Kwa hiyo tunapoongeza upandaji, kwa mfano sasa hivi tuna katika quadrangle la nchi ya viwanda, tunapoongeza upandaji wa miti hii ambayo sasa hii miti ya kibiashara. Kwanza tunaongeza ajira kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu misitu yetu ukienda Sao Hill pale kwa msimu wa kupanda miti, manager kwa wakati mmoja na wafanyakazi vibarua wanaweza kufika 2000 3000 kwa wakati mmoja. In fact ajira ya shamba letu kama la Sao Hill inazidi kiwanda cha bia hapo kwa ajira ya watu. Kwa hiyo tuna ajira hivyo, lakini yale mazao ambayo tunavuna at the end of the day yanaishia kwenye kiwanda, either kwenye furniture mats au kwenye kiwanda cha karatasi. Na sasa hivi tunafikiria kwamba sisi, ndio maana unaona hapa katikati wakati fulani tulikuwa tunauza magogo nje. Tukapiga marufuku kwamba magogo yale yaingie kwenye kiwanda. Kwa hiyo magogo yetu ni raw material ya viwanda vingi. Ukiingiza pale utatoka na kiti, utatoka na hiki, ni kiwanda hiki. Kwa hiyo misitu lengo lake ni kuongeza viwanda, kwa sababu msitu huwezi kufaidi mazao ya misitu bila kupitia kwenye kiwanda. Mtu kama gogo hulikalii mpaka lipite kwenye hizo process za kiwanda. Kwa hiyo tutakuwa na viwanda vidogo vingi vingi vinatokana na mazao ya misitu.
Hivi sasa ndo mmejipanga hivyo kuwa na viwanda vidogo vidogo?
Ya, kwa sababu sisi hatuweki viwanda. Lakini tunazalisha raw material ambayo itazalisha viwanda vingi.
Asante sana mkurugenzi. Usimamizi wa rasilimali misitu Zawadi Mbwambo kwa kushiriki kipindi hiki cha Morning Trumpet. Nikutakie kila la heri katika kazi zako na uendelee na majukumu yako. Nikushukuru hadi wakati mwingine tena tutakapokukaribisha kuzungumzia masuala haya ya rasilimali za misitu, kwa sababu ndio maisha yetu yako hapa sasa hivi.
Nashukuru sana, na sisi tunashukuru kwa nafasi kutupa, kwa sababu tunataka wananchi wasikie, wajue ni wajibu wao kwa kusikia kwamba tunahitaji wao wafanye nini. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kutukaribisha. Tutaendelea kwa pamoja mkituhitaji wakati wote sisi tupo.
Asante sana.
Yeah, asante sana.
Naam, huyu ni mkurugenzi wa rasilimali misitu Zawadi Mbwambo. Tulikuwa naye katika kujadiliana masuala kadhaa kuhusiana na misitu, rasilimali kubwa sana nchini kwetu hapa. Tupate mapumziko, tutarudi tena Nikukumbushe tu mada yetu kubwa leo ni miaka 15 ya asasi za kiraia. Jamii imenufaika vipi kupitia mashirika yanayofanya kazi chini ya mwamvuli wake? Endelea kutumia maoni yako, tutasoma hapa studio. Asante na tupate mapumziko mafupi.
We mama mkandani, toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi usikie, kuna habari zinavuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma. Morning trumpet vuma, morning trumpet vuma, vuma vuma vuma, vuma Tanzania, vuma East Africa, vuma Afrika yote, vuma dunia nzima, morning trumpet vuma, vuma. Morning trumpet vuma, vuma vuma vuma, vuma Tanzania yote, vuma vuma vuma, vuma dunia nzima, vuma vuma vuma. Vuma vuma vuma, vuma vuma vuma, vuma.
Naam, barabara kabisa. Kipindi ni Morning Trumpet na mimi ni Jamali Hashim, na sasa tumekuja katika mada ya leo, miaka 15 ya Foundation for Civil Society itaadhimishwa hivi karibuni. Sasa katika kuangalia kwa namna gani mafanikio yao wamefikia, changamoto walizopitia, mambo gani wametekeleza, mambo gani ambayo hajatekeleza, tumeamua kualika watendaji wa asasi hii ama azaki hii ambayo imejitengenezea umaarufu sana hapa nchini ili kupata maoni yao na mitazamo yao na malengo yao basi na kuzungumza nao kwa upana zaidi. Huyu ni Bi Martha Olotu.
Ndio.
Karibu sana studio.
Asante.
Hujambo?
Sijambo.
Yeye ni meneja wa maendeleo, biashara na ushirikiano, kama sikosei, sawa sawa?
Ndio.
Asasi yenu ama Foundation for Civil Society inaadhimisha miaka 15, lakini kuna mtu ambaye anafuatilia kipindi hiki anaweza asifahamu, labda utueleze wewe mwenyewe kuhusiana na Foundation for Civil Society ni nini?
Sawa. Foundation for Civil Society ni asasi huru ambao lengo letu kubwa haswa ni kujengea uwezo asasi za kiraia. Lakini tunasema kwamba ni asasi ambayo hatutengenezi faida.
Hatufanyi biashara, lakini kazi kubwa ni kujengea uwezo wa asasi za kiraia, na tunafanya hivyo kwa kuzipatia ruzuku, mafunzo, lakini pia kujenga mazingira ambayo asasi hizi zinakutana na serikali kujadiliana, lakini pia zinakutana na sekta binafsi kujadiliana. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni hizo tatu ambazo nimezitaja.
Na labda wakati mnaazimisha miaka 15 hii, ni nini ambacho mnaweza mkajivunia?
Mambo tunayojivunia ni mengi. Na kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana kwa miaka 15 iliyopita. Kwanza kabisa tumeweza kufikia zaidi ya asasi 5,000 nchini Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia, ukihesabu kuanzia moja mpaka ufike 5,000 ni asasi nyingi sana. Lakini pia tumeweza kufikia zaidi ya Watanzania milioni 30 ambao wanapatikana Tanzania bara na visiwani. Kwa sababu sisi kama Foundation for Civil Society tunafanya kazi Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo tumeweza kufikia zaidi ya wananchi milioni 30. Lakini pia tumeweza kufanya mambo mengine makubwa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, tumeweza kuhakikisha kwamba wanawake wanaweza kupata mali, wanaweza wakapata mali, wanaweza pia zile mali wanazozipata, tuseme kwa mfano ardhi. Tumewezesha wanawake wengi sana wameweza kupata ardhi, ambapo mwanamke yule akiwa na ile hati anaweza akatumia ile hati kuombea mikopo benki, anaweza akamua ile ardhi akauza akapata hela, anaweza akalima, akilima yule mwanamke anapata mazao, akipata mazao anaweza akayauza, akiyauza yanamsaidia shughuli za nyumbani. Kwa hiyo tumeweza kumwezesha yule mwanamke. Lakini pia ukiangalia tumefanya kazi kubwa sana pia na wazee. Tumewezesha zaidi ya wazee 300,000 kuweza kupata ile kadi ya matibabu ya kutibiwa bure, ya bima ya afya. Kwa hiyo unaona kazi kubwa ambayo tumeweza kuzifanya. Ndio.
Kazi kubwa mmefanya, lakini kazi hizi mnafanyaje ili kuwafikia watu wote hao?
Sisi kama Foundation for Civil Society hatufanyi kazi moja kwa moja na wananchi. Kwa hiyo sisi tunapata ruzuku kutoka kwa wabia wa maendeleo. Tukishapata ruzuku zile tunawapa mashirika yasiyo ya kiserikali. Ndio pale niliposema kwamba kwa miaka 15 tumeweza kufanya kazi na asasi zaidi ya 5,000. Kwa hiyo asasi zile tunazozipatia ruzuku ndio zinaenda kumfikia mwananchi wa moja kwa moja. Kwa hiyo zile asasi zinarudi kwetu kutuambia kwa ruzuku ambazo tumezipata kutoka foundation tumeweza kufikia watu 1, 2, 3. Ndio.
Ni mashirika mangapi ambayo yako chini yenu sasa?
Kwa hivi sasa tunavyoongea tuna mashirika yapatayo 150 ambayo yanapata ruzuku. Ndio.
Na viwango ambavyo mnawapa kwa mwaka ni?
Viwango vinatofautiana, inategemea na asasi. Kwa hiyo kuna zile asasi ambazo ni ndogo, lakini pia kuna zile asasi zinakuwa kwamba zinakuja na ubunifu, tunawapa ruzuku ya ubunifu. Zile asasi zinaweza zikapata mpaka kiasi cha shilingi milioni 20. Baada ya hapo kuna zile asasi ambazo zinapata kuanzia milioni 20, samahani, kuanzia milioni 20 mpaka milioni 50. Lakini kuna zile asasi ambazo ni za kati ambazo zinapata kuanzia 50 kwenda juu mpaka milioni 120. Kuna zile ambazo tayari zimeshafanya kazi kubwa, zina kazi ambazo zinaleta mabadiliko, zina mifumo ambayo iko thabiti, zinapata kuanzia milioni 120 mpaka milioni 250 kwa mwaka.
Sasa mimi ili niweze kupata ruzuku nafata taratibu gani ili niweze kuingia katika kwenu nyie Foundation for Civil Society baada ya kusajili asasi yangu?
Ndio. Kwanza baada ya kusajili, na vizuri kwamba hatufadhili mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo baada ya kufadhili
Nimesema nimeandaa asasi yangu ya kiraia yenye board member, yenye katiba yake, kila kitu. Sasa nataka niweze kupata ruzuku kupitia kwenu, niweze kuendesha malengo yangu ambayo nimejipangia. Nafanyaje?
Kwanza sisi kama foundation tunatoa matangazo kwenye vyombo vya habari, hususan magazeti. Lakini pia tunaangalia mitandao kwa sababu sasa hivi tunakuelekea ni masuala ya mitandao. Kwa hiyo tunatumia magazeti ya Kiswahili na Kiingereza, tunatumia mitandao ya kijamii, tunatoa tangazo maeneo ambayo foundation itafadhili kwa mwaka ule. Kwa hiyo tutaeleza hususan ni maeneo gani, lakini pia tutaeleza kama ni mikoa gani ambayo tutafadhili kwa mwaka husika. Ndio.
Na ndipo hapo zinapokuja tuhuma kwamba nyie mmekuwa labda mpo bias, yani hamna ule usawa. Wakati mwingine mnatoa fedha fulani ama ruzuku fulani Kwa kiasi kidogo, hii asasi nyingine mnatoa fedha kiasi kingi. Pamekuwa na hizo tuhuma, zina ukweli kiasi gani?
Mimi naweza nikasema kwamba tuhuma ni tuhuma kama wanavyosema. Kwa hiyo lakini ukiangalia ukweli ni kwamba asasi ikiwa ni ndogo lazima ipewe ruzuku ndogo.
Mnaizungumzia vipi hii ni ndogo? Ama mnaijaji vipi, mnaihukumu vipi hii asasi ni ndogo?
Ukiangalia asasi ambayo imeanzishwa tuseme mwaka huu asasi imeanzishwa, tuseme umeanzisha asasi yako mwaka 2017, lakini mwakani unaomba ruzuku kutoka foundation na unataka kuomba milioni 250. Kwanza huna ule utaalamu wa kushika ile fedha kubwa. Inawezekana una utaalamu wa kufanya kazi lakini hawana ule uzoefu wa kufanya kazi za azaki kwa hela kubwa, lakini pia kuweka sehemu hela ambapo hujawahi kufanya nao kazi hata mara moja, unaweka fedha kubwa, pia hilo ni tatizo. Kwa hiyo hata tatizo likitokea, mtu wa kawaida tu atakuuliza kwa nini asasi jamani, si imeanzishwa tu mwaka huu, imekuwaje wameweza kupata milioni 250? Kwa hiyo mtu anaweza hapo pia mtu anauliza, kutakuwa na swali ambalo linakuja, kulikoni hawa wakapata milioni 250 wakati ndo wameanzishwa? Kwa hiyo swala kubwa ni kwamba zile asasi ndogo na kama sisi tunavyojulikana ni kwamba sisi kazi yetu kubwa ni kufanya kazi na asasi ndogo. Zile asasi ndogo zilizoko kwenye jamii, hizo ndo kazi yetu kubwa sisi ya kufanya. Zile asasi ambazo ni kubwa zina kifua cha kwenda kuonana na wafadhili wengine, hao tunawaacha na wenyewe wakapambana na wafadhili wengine, lakini wale wadogo wale, kwa hiyo tunaanzana nao. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza, tuna mashirika ambayo yalianza na foundation kwa kupata milioni 5. Wengine wameanza kuanzia ile 200,000 ya usajili. Kuna kipindi tunatoa 200,000 ya usajili. Wanapata 200,000 wanasajiliwa, wanapata milioni 5 wanaanza kazi taratibu, wanapanda wanapata milioni 7, milioni 10, milioni 20, milioni 50, milioni 100, 200, 300 na kadhalika. Ndio.
Sasa nanyi mnapata wapi fedha za kuwapa asasi zote hizo takriban 150? Fedha zote hizo milioni 200, milioni 150, nyinyi mnapata wapi hizo fedha?
Shirika la Foundation for Civil Society tunafanya kazi na wabia wa maendeleo.
Ni wapi hao?
Kwa hiyo kuna shirika la maendeleo la Uingereza, shirika la maendeleo la Uswizi, shirika la maendeleo la Denmark, Danida. Tunafanya kazi na shirika la maendeleo la Norway pamoja na wadau wengine mbalimbali wa maendeleo. Kwa hiyo mashirika hayo tuna makubaliano kwamba kutokana na sisi na mpango mkakati wetu wa miaka 5, kama shirika la maendeleo la Uingereza linasema sisi tutawapa kiasi hichi cha fedha, tukiwapa kiasi hichi cha fedha na hao wengine. Kwa hiyo kila mwaka tuna mkataba kwamba wataleta kiasi hichi ambacho sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba ruzuku hizi zinawafikia asasi na zinatumika vizuri. Ndio.
Na zinatumika vizuri.
Ndio.
Hizo fedha wanazozitoa haya mashirika ya maendeleo, wana mikataba gani na nyinyi?
ndio,
Yaani ajenda zao hasa ni nini? Sababu fedha ikitolewa mtu hawezi kukupa fedha zake hivi hivi tu.
Sisi mikataba yetu sisi na wabia wetu ni tofauti kidogo. Kwa sababu sisi tuna kama asasi au kama shirika tuna mkakati wetu wa miaka 5, inaitwa strategic plan. Kwa hiyo ya miaka 5. Kwa hiyo sisi tumeelekeza vipaumbele vya asasi kwa miaka 5. Kwa hiyo wakati tunavyoandaa mkakati wetu, tunawakaribisha wabia mbalimbali. Tutawakaribisha wabia wa maendeleo, tunawakaribisha wakurugenzi wa bodi wa foundation, tunawakaribisha wapokeaji ruzuku, asasi mbalimbali. Sisi wenyewe tutakuwepo, tunajadiliana mafanikio yaliyopita yalikuwa ni yapi, changamoto ni zipi, tunaendaje baada ya hapo, na sisi kama foundation tunataka eneo gani ambalo tunaona tunalifanyia kazi. Lakini tunapofanya hivyo tunaangalia pia na serikali imepanga kwamba itafanya kazi gani kwa miaka 5. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba tunaenda pia sambamba na tunachangia kazi ambayo inafanywa na serikali.
Sasa si kila mtu anayetoa fedha anakuwa na ajenda yake. Yaani mimi wewe unaniomba fedha, sinataka utimize walau hata hela kwangu kidogo. Sasa hao wadau wa maendeleo ndo nauliza hao. Hamuyatimizi walau hata kidogo.
Yaani ukiangalia sisi jinsi ambavyo tunafanya nao kazi katika miaka yote, wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatupa Ruzuku Kufadhili mpango mkakati wetu.
Wanawapa fedha tu.
Mpango mkakati ambao sisi tumesema kwa miaka 5 sisi kama shirika la Foundation for Civil Society pamoja na asasi za Tanzania tutafanya kazi zifuatazo. Tutahakikisha mwanamke anapata haki zake, tutahakikisha walemavu wanapata haki zao, tutahakikisha kwamba watoto wanapata haki zao, tutaangalia haki za wazee na kadhalika. Kwa hiyo sisi hichi ndio ambacho tunakitaka. Kwa hiyo tutakwambia kwamba hii ni mpango mkakati wetu, tutakaa kwenye meza tutajadiliana, na haya ni maeneo ambayo tunaona sisi tunataka kufanya kazi.
Wanasema tumepokea mkakati wenu, lakini sisi tunayo kwetu haya. Hakuna vitu kama hivyo mmekutana navyo?
Kwa hao mashirika makubwa nilokutajia au wabia wakubwa wanne nilokutajia, wao wanafadhili kitu tunakiita kama basket funding. Kwa hiyo wanatupa kwenye kapu, sisi ndio tunasema kwamba eneo hili tutatoa kiasi hiki, lakini kuna wabia wengine wa maendeleo ambao watasema kwamba sawa, mna mkakati wenu, lakini sisi tunafikiria mfanye mradi huu mdogo. Kwa hiyo hii itakuwa ni tofauti na mpango mkakati. Kwa hiyo sisi kama shirika la foundation tunaweza tukapokea ruzuku ambayo tunaangalia mradi hususan unaangalia tuseme kuna wabia wetu ambao wanaangalia haki za watu wenye ulemavu tu.
Haki za watu wenye ulemavu. Tuishie hapo, tutarudi.
Ndio.
Na mada hii ni nzito kweli. Ni kurudishe studio tupate tangazo, alafu tutarejea hapa na Bi Martha Olotu kuangalia miaka 15 ya Foundation for Civil Society. Wanaazimisha hivi karibuni. Naam, tumerejea tena katika kipindi chetu cha Morning Trumpet. Mada yetu kubwa ni miaka 15 maadhimisho ya Foundation for Civil Society, wakijifanyia tathmini wenyewe katika kipindi hiki cha miaka 15, wamefanya nini na yapi ambayo hawakufanya ili wajipange kwenda mbele zaidi. Lakini kabla hatujaendelea na ulikuwa unamalizia pale?
Ndio.
Malizia alafu tuweze kusoma maoni.
ambayo mtazamaji wetu ametutumia.
Sawa, nilikuwa ninasema kwamba hususan utaangalia kuna baadhi ya wafadhili ambao wanakuwa na wanatoa ruzuku, wanasema hii hapa ni kwa ajili ya kufanya kazi 1 2 3. Lakini hata yule ambaye anakuambia hii fedha ni kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu, tutakaa sisi, tutaandika andiko, lakini sio sisi tu wenyewe, tutakaribisha mashirika machache yanayofanya kazi na watu wenye ulemavu. Tutakaa nao, tutasema jamani, vipaumbele vyetu ni vipi? Changamoto zetu ni zipi? Tufanye nini kwa mwaka unaokuja? Kwa hiyo tutairisha yale maeneo, tutaweza kuandika mpango na kuweza kuwakilisha kwa wafadhili kwa ajili ya kufadhili.
Ndipo hapo mimi nakuwa na swali.
Ndio.
Lakini kabla swali, hebu tusome maoni ya mtazamaji wetu anayefuatilia hichi kipindi, alafu turudi kwako.
Sawa.
Mtu wa kwanza anatuambia anaitwa Zumbe Shemkai. Haya ni maoni ya watazamaji wetu, tukianza na Bwana Zumbe Shemkai. Yeye anasema manufaa si haba sana kutokana na umri wake, na Watanzania wategemee maendeleo zaidi ya tulipofika kwa sasa. Daima tushirikiane kwa pamoja ili kujenga taifa letu. Mapambano mbele, daima nyuma mwiko. Huyu ni Zumbe Shemkai. Mwingine anaitwa Amosi Sakaya tokea Mpangala, mafanikio yapo na changamoto pia, ila tunaamini na tunategemea vitu vizuri toka kwao. Naamini hayo ndo maoni yake na alivyoandika ndo hivyo. Mwingine anaitwa Isaya Sambo Mpendwa, Amani Tanzania. Yeye anasema nina imani uwepo wa asasi hizo za kiraia imeleta manufaa kwa jamii, hususan katika kusaidiana na serikali kutoa huduma mbalimbali kama vile elimu, afya. Je, hizo asasi zinafadhiliwa na nani kufanikisha kuendesha na kutekeleza majukumu yao? Dongo Digital anasema mafanikio yapo japo changamoto hazikosekani. Ndivyo ilivyo, tuzidi kujipa moyo. Kwa jina naitwa Sadiki Zuberi Dondo, nipo Mombasa, Kenya, nafuatilia nchi yangu Tanzania. Huyu Joel Morgan wa Tukuyu, Mbeya, ni idadi ndogo za asasi zinazotekeleza wajibu wake kwa jamii. Mfano Twaweza imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutimiza malengo yake. Fahami Clever kutoka Temeke, kwa kiasi fulani jamii imenufaika na asasi za kijamii kwa maana zimekuwa zikija moja moja kwa wananchi na kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na mazingira yaliyotuzunguka na tunaishi. Pia asasi hizo zisizokuwa za kiserikali zimekuwa msaada mkubwa katika kufikisha taarifa mbalimbali serikalini, hususan na wananchi wake, na kutoa misaada katika matukio yanayoikumba jamii, mfano mafuriko. Tupo pamoja mpaka tamati. Hayo ni maoni ya watazamaji wetu, nasi tumeweza kuyasoma kama yalivyo, na nimemsikiliza mtazamaji wetu mmoja akiuliza lile swali kwamba hizo asasi zinafadhiliwa na nani kuna kufanikisha kujiendesha na kutekeleza majukumu yao. Hili ndo swali la mtazamaji wetu, naomba umjibu kama alivyouliza.
Asante. Kama nilivyoelezea ni kwamba mtiririko wa ruzuku unakuwa ni kwamba sisi kama Foundation for Civil Society tunapata ruzuku kutoka kwa wabia wa maendeleo. Kwa hiyo zinatoka kwa wabia wa maendeleo zinakuja Foundation for Civil Society. Zikitoka Foundation for Civil Society zinaenda kwa asasi za kiraia. Ndio.
Sasa kuna tuhuma zinaelezwa, nasi tukasema tukuulize kwamba hao wadau wa maendeleo wengine wanakuwa na ajenda zao ambazo zikikiuka taratibu na sheria za nchi, lakini wanapenyeza. Hayo hamkuwahi kukutana nazo?
Sisi kama shirika la Foundation for Civil Society kwanza tuko makini, tunapokea Fedha kutoka wapi? Na sisi tuna utaratibu kwamba tunaangalia na kufanya wenyewe utafiti kabla hatujamfuata mfadhili kumwomba kwamba tunaomba utufadhili katika mpango wetu mkakati. Na kuna wafadhili ambao wanakuwa na uhitaji kama unavyosema, kuna wengine wanakuwa na ajenda zao, lakini sisi hatuendi na ajenda za mfadhili, tunaenda na ajenda zetu. Kwa hiyo sisi kama mfadhili tunaona kwamba hatuwezi kufanya naye kazi, tunasema hapana. Tumeshasikia baadhi ya mashirika ambayo yanapokea fedha ambazo ziko kinyume na utaratibu wa nchi kama nyie ambavyo mmesikia. Lakini sisi kama Foundation for Civil Society hatujawahi hata siku moja kujiingiza katika mazingira ambayo tunapokea ruzuku kinyume na matakwa. Kwa sababu gani? Pia hawa wafadhili ninaokutajia waloko wakubwa, wote wanafadhili pia serikali. Ukiangalia shirika la maendeleo la Uingereza linafadhili serikali, shirika la maendeleo la Uswizi, shirika la maendeleo la Denmark Danida, ukiangalia shirika la maendeleo la Norway, sababu hao ndio wafadhili wetu wakubwa. Utaangalia hao pia ni wabia ambao wanajulikana na wanafanya kazi gani na serikali ya Tanzania.
Sasa hizi asasi zingine ambazo ziko chini yenu, nyie mnazipa ruzuku na zinaomba kwa namna yake nyingine ruzuku katika hizo mashirika mengine ambayo yanafadhili, lakini kwa ajenda zao, kwa malengo yao. Nyie mnakaa nazo na kuzishauri hizo asasi ama ndo mnazifuta katika utaratibu wenu?
Sisi hususan kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapenda kweli asasi ziweze kwamba zisitegemee kwamba kwa 100% ruzuku kutoka foundation, kwa sababu leo kesho foundation haipo, inamaanisha kwamba ile asasi itakufa. Lakini ukiangalia na kwamba sisi Foundation for Civil Society kazi yetu pia ni kujengea uwezo asasi za kiraia ili asasi hizi ziweze kupata ruzuku kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia kufuata taratibu za nchi. Sheria za nchi zinasemaje? Sheria zinakataza vitu gani? Lazima asasi kuzingatia. Na mpaka sasa tunafurahi kwamba hatujapata kisa chochote katika hizi asasi ambazo sasa hivi tunazifadhili zimekutwa na tatizo la kwenda kinyume na taratibu, kwa sababu sisi tunazifuatilia, tunaenda kuzitembelea, tunazifanyia mafunzo na hususan mafunzo jinsi gani ya kupata ruzuku kutoka sehemu mbalimbali na kadhalika.
Mtikisiko wa kiuchumi hivi sasa umeathiri kwa kiasi gani ruzuku zenu mnazopewa na wadau wa maendeleo?
Umeathiri, nikubali. Na ukiangalia ni kwamba hali imebadilika, sio tu Tanzania. Tunaanza kuangalia imebadilika kuanzia kwa sura kubwa duniani imebadilika, nchi za Kiafrika imebadilika, Tanzania pia sisi tumekutwa na hilo tatizo. Kwa hiyo utaangalia pia ruzuku au wadau wa maendeleo ambao walikuwa wanatupa hela nyingine miaka mingine iliyopita, pia sasa hivi na wenyewe wana matatizo nchini kwao. Lakini tunasema kwamba hiyo imesababisha kwamba na sisi pia tukapunguza idadi ya mashirika ambayo tunafadhili kwa mwaka. Tumeyapunguza kwa namba, japokuwa tumeongezea wingi wa ruzuku kulinganisha na miaka nyuma ambayo tunafanya. Kwa hiyo sasa hivi tuna mashirika machache ambayo tunahakikisha kwamba tuna uwezo wa kuwafuatilia, lakini pia tunaweza kuwapa ruzuku kubwa. Lakini hali imebadilika, na ndio maana sisi kama foundation tunaangalia njia mbalimbali na kuendelea kuongea na wabia mbalimbali wa maendeleo, lakini pia tunawasisitiza kwamba mashirika nayo yaangalie njia mbalimbali za kupata ruzuku. Kwa mfano, kwenye mashirika ya asasi za kiraia kuna wataalamu wa mambo mbalimbali. Kuna wataalamu wa mambo ya mahesabu, kuna wataalamu wa mambo ya sheria, kuna wataalamu wa mambo ya kilimo. Watu hawa wanaweza wakatumia ile elimu yao wakaweza kuingiza kipato. Ukiangalia kuna shirika ambalo tulienda kulitembelea liko Mbeya, inaitwa Child Support. Ile shirika linafanya kazi na watoto wenye ulemavu, lakini pia wameweza kuanzisha kama kindergarten, ile nasari ya watoto, lakini pia lile shirika limeweza kufanya kazi nyingine mbalimbali za kuweza kupatia mapato. Wana sehemu wanatengeneza vifaa kama hivi, meza, makochi, wanauza, wanapata hela, wanarudisha, lakini pia wanapika kwenye sehemu mbalimbali, wanapamba makumbi kwenye sherehe, wanaweza kupata hela, wanarudisha. Kwa hiyo kwa kweli ni wakati ambao umefika, sio tu wa kukaa na kusubiri wafadhili wataleta hela. Ule wakati ambao wafadhili anakuja ofisini kwako anagonga, anagonga, nina hela hapa, Umeisha.
Umeisha.
Sasa hivi ni wakati wa sisi kwenda sasa kuambia jamani, sisi tuna hii, tuna mapungufu, tunaomba mtusaidie angalau kuweza kutufadhili. Ndio.
Sasa hebu ni mashirika mangapi ambayo sasa hivi mnayahudumia? Mwanzo uliniambia mna mashirika 150.
Ndio.
Yamepungua Yamefika kiasi gani mashirika hayo?
Kwa mwaka huu labda nikirudi kwa miaka ya nyuma kidogo, kuna wakati tulikuwa tuna mashirika 1700 tunafanya nao kazi, tukaendelea kupunguza, na kwa sababu pia ukiwa unaangalia kwamba tulikuwa tunatoa ruzuku kidogo kidogo kwa mashirika mengi. Kwa hiyo sasa hivi tukasema tubadilishe mtazamo, tuseme kwamba tunatoa ruzuku chache, yaani mashirika machache, lakini tunawapa ruzuku nyingi. Ndio maana nikasema kwamba sasa hivi tunawapa mashirika 150. Ukilinganisha miaka iliyopita tulikuwa tunatoa kwa mashirika 700, 1000, lakini pia ruzuku inaendelea kupungua. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tutafadhili mashirika 1000 kwa ruzuku ile, kwa mashirika yale yale 1000 kwa kiasi cha ruzuku ambacho kimepungua kidogo.
Mmesema mnajengea uwezo na kuhakikisha mnawapa ruzuku.
Ndio. Ndio.
Swala la kuhakikisha kwamba wana hizi asasi mnazijengea uwezo za kufundisha wananchi masuala ya demokrasia, haki zao, hilo mnalizingatia vipi?
Hilo tunalizingatia sana kwa sababu ukiangalia kwamba wakati kabla hatujawapa ruzuku kwanza lazima tuwafanyie mafunzo kabisa. Yani tumeshawapitisha kwamba haya ni mashirika ambayo yatapata ruzuku, lazima yafanyiwe mafunzo, na mafunzo haya yanafanyiwa kutokana na maeneo ambayo wao wanafanya kazi. Lakini pia tukishawapa ruzuku tunaenda kuwatembelea. Kwa hiyo tunaenda kuwatembelea ili kuangalia jinsi gani ambavyo wanatekeleza mradi na jinsi gani ambavyo sisi tutawasaidia ili waweze kutekeleza mradi vizuri zaidi na kufikia matokeo ambao wamejipangia kufikia. Lakini ukiangalia pia huwaga tunafanya mafunzo ambapo tunaita mashirika ambayo yanafanya kazi ambazo zinaendana. Tuseme kwa mfano tukiongelea masuala ya utawala bora, tukiongelea labda masuala ya utawala bora tuseme kwa mfano, tunawaita pamoja yale mashirika ambapo kunakuwa kuna wataalamu wanawaeleza jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya kazi vizuri, na kazi hizi za ushawishi zinatakiwa mtu ambaye ni mtaalamu. Kwa hiyo tunachukua mtaalamu anawaelezea jinsi gani watafanya ushawishi wao vizuri na kuweza kuleta mabadiliko waliotegemea watayaleta.
Sasa hapo ndipo swali linakuja. Haya mashirika haya yanajihusisha kwenye masuala ya kisiasa, wakati mwingine mnapowajengea uwezo wananchi ama hayo mashirika kuwajengea uwezo kwa namna gani wanaweza wakafundisha watu kushiriki katika masuala ya siasa, kushiriki katika kupiga kura. Sasa hapo ndipo watu wengine wanakuja kuhoji kwamba haya mashirika yanajiingiza kwenye masuala ya kisiasa.
Mimi nadhani kwa mtazamo wangu ni kwamba hatuwezi kuzuia, kwa sababu sisi hususan lengo letu ni kuhakikisha kwamba mwananchi anajua kwamba ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kugombea nafasi yake, ana haki ya kupigwa kura, na kama mwanamke pia na yeye ana haki ya kusimama, ana haki ya kuongea kwenye kampeni, ana haki ya kujielezea na kutokuwa na wasiwasi. Huo ni wajibu. Kijana ana haki ya kukamata fursa, kwa sababu na unakuta kwamba watu wana uwezo, lakini mtu tu ni kwamba anasubiri mtu kidogo amwambie kwamba unaweza, anaweza akaenda. Lakini sasa hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukawazuia mashirika moja kwa moja yasijiingize kwenye siasa. Huwezi, kwa sababu pia kuna shirika lakini kuna watu ndani ya shirika. Kwa hiyo sisi mashirika ambayo tunayapa ruzuku hayaruhusiwi kutumia zile ruzuku katika kazi za kisiasa. Hiyo iko wazi, inaeleweka. Lakini kwenye mashirika kuna watu. Kwa hiyo mtu atatoka pembeni ataenda kufanya kazi ya siasa ambayo sasa mwisho wa siku atasema nimesimama mimi kama Martha. Mimi kama Martha nataka kugombea ubunge. Yeah, na sio Foundation for Civil Society. Na Foundation for Civil Society imepata ruzuku kwa ajili ya kujengea uwezo, lakini mimi sio Foundation for Civil Society. Mimi ni Martha nataka kugombea ubunge.
Na katika miaka hii 15 sasa mnaadhimisha. Mnajivunia nini katika swala la kukuza demokrasia hapa nchini? Nyie kama The Civil Foundation Society tunasimama nasema miaka 15 tumetimiza, nimeshakuwa nimefanya hiki na hiki katika swala la demokrasia.
Kwa kweli kwenye swala la demokrasia tumefanya mengi. Kwanza ukiangalia hususan masuala mazima ya uchaguzi, tumeweza kufadhili asasi nyingi kuzijengea uwezo, kujengea uwezo wananchi kuweza kwenda kupiga kura. Unajua hususan watu wengi unakuwa kwamba anasema mimi unasikia uvivu, yule ataenda kupiga kura, na yule atasema yule ataenda kupiga kura, na yule atasema yule ataenda, lakini mwisho wa siku Hamna mtu anaenda. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumeona kwamba wanawake wameweza kusimama, wanawake wameweza kusimama, tunapata vikwazo vingi sisi kama wanawake tulikuwa tumesimama, lakini wameweza kusimama, wameweza kukamata fursa. Tumeona vijana wameweza kusimama. Lakini kwa mara ya kwanza 2010 tuliweza kufadhili shirika ambalo liliweza kufanya ufuatiliaji, election monitoring, Tanzania kwa mara ya kwanza, wakahakikisha kwamba wanaweza kutoa taarifa ya Tanzania, tunaona jinsi gani ambavyo uchaguzi ulienda. Lakini pia hata uchaguzi wa 2015 tulifadhili shirika ambalo liliweza kuleta mashirika mbalimbali pia kuweza kuangalia jinsi gani masuala mazima ya uchaguzi unaenda. Lakini hiyo ilikuwa tena kwa teknolojia, mtu anatuma message, niko hapa Karatu, aliko hivi inapostiwa, huyu yuko Songea, huyu yuko Namtumbo, na kadhalika. Hiyo tumeona kwa kweli tunajivunia. Lakini pia kwenye michakato mbalimbali, kwa mfano hususan masuala mazima ya uwazi na uwajibikaji, tumeweza kufadhili asasi nyingi kuweza kuwezesha kukawa kuna uwazi katika serikali hizi za mitaa, kuhakikisha kwamba wanaweka kwenye mbao za matangazo wamepata kiasi gani cha fedha, kiasi gani kimetumika, watu wameweza kuchukuliwa hatua. Lakini pia tunaona kwamba pia kazi sasa hivi imeendelea kuwa nzuri kwa sababu pia rais ambapo anapiga vita swala zima la rushwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tupo sambamba na kauli hii.
Sasa tuje kwenye, tumezungumzia katika demokrasia, tuzungumzie katika afya.
Ndio.
Hasa katika masuala ya ugonjwa wa ukimwi.
Ndio.
Kwa kiasi gani sasa mnaadhimisha miaka 15 hii?
Sawa.
Mnajivunia nini katika swala la afya?
Katika swala la afya nalo tunajivunia mambo makubwa. Cha kwanza kabisa tunachojivunia kwenye swala la afya, tunajivunia kwamba tumewezesha takribani zaidi ya wazee 300,000 kuweza kupata zile kadi za bima za afya. Hicho tunajivunia sana, eh? Lakini pia tunaangalia, tunajivunia kwamba tumeweza kuhakikisha elimu ya ukimwi imeweza kusambaa vijijini, eh? Lakini pia tumeweza zile asasi sisi tunawapa hela ya kukuza ile elimu, lakini pia wao wengine wameweza kupata paka wafadhili wa kuweza kuleta dawa, eh? Kwa hiyo hiyo pia tunajivunia.
Na hapo ndo kwenye dawa ndo kuna matatizo. Endelea, nitakuja kwenye dawa.
Lakini utaangalia pia kwa mfano pia watu wenye ulemavu, tumeweza kujivunia kwamba tumehakikisha kwamba watu wenye ulemavu pia wameweza kupata haki zao, eh? Tunaona jinsi gani ambavyo wameweza kushika nafasi, tunajivunia kwa kweli, eh? Wameweza kushika nafasi mbalimbali na tunasema kwamba hizi ni jitihada za asasi za kiraia kwa umoja wetu, kuhakikisha kwamba hawa watu wanaweza wakapata hizo nafasi. Kwa hiyo wengine wameweza wakapata zile wheelchairs za kutembelea, eh. Kwa hiyo tunajivunia kuona pia watu hawa wamepata huduma. Lakini pia ukiangalia pia mwezi huu wa 11 tarehe 28 tunaazimisha Jumanne ya kutoa, na hususan tutaangalia wale watoto wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo pia tunaendelea kuangalia swala zima la afya.
Swala la afya.
Ndio.
Lakini kwenye eneo la ukimwi na hasa utoaji wa dawa zile kwa ugonjwa, bado watu wanasema kwamba bado jambo hilo la suasua, dawa haziwafikii wagonjwa kwa wakati. Huenda hizo asasi zinatumia fursa hiyo kujiingizia kipato na wao wakatumia wenyewe.
Sisi kama shirika la Foundation, ruzuku yetu tunaitoa sio ya kununua madawa.
Si fedha.
Tunatoa fedha kwa ajili ya kutoa elimu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo ukishatoa elimu, yule mgonjwa anajua kabisa kwamba mimi nina haki ya kupata 1, 2, 3 na zinapatikana wapi hizi dawa. Ehe, unaona, eh? Lakini pia asasi ndio hilo tunasema kwamba wana uwezo sasa wa kuanza kukamata fursa kutoka sehemu mbalimbali, kujua kwamba sasa watu wameshakuwa na uelewa, je, hizi dawa zinapatikana wapi? Wao wenyewe wanaenda hatua ya pili. Na sisi tunajivunia kwamba tumempa ruzuku hii kwa ajili ya kujengea uwezo, lakini pia wameweza kupata ruzuku ya kununua madawa, wameweza pia kuwasaidia wale wagonjwa kujua dawa wanazipata wapi na kadhalika.
Swala la uadilifu kwenye asasi hizo ambazo mnazipa ruzuku na kuziwezesha likoje swala la uadilifu?
Swala la uadilifu tunaenda nalo vizuri, na ukiangalia hali inaendelea kubadilika. Kwa nini? Utaona kwamba kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi tuna mashirika 150. Kwa hiyo mashirika 150 ni tofauti tulivyokuwa na mashirika 1000, yanakuwa ni mengi sana. Lakini pia tunaona kwamba tumeweza pia sisi kama shirika kufanya kazi kwa ukaribu sana na asasi. Kwa hiyo tukienda kuwatembelea, wataenda wataalamu wa miradi, wataenda wataalamu wa fedha, tutawatuma wakaguzi, tutakuwa tunawafuatiliza na kusikiliza kwamba zile taarifa zao zinafanyaje, lakini pia hawataweza kupata ruzuku mpaka ripoti zao ziweze kupitiwa na wataalamu wa miradi, wataalamu wa fedha. Kwa hiyo tunaweka macho mengi kuangalia kwamba zile fedha zinatumika vizuri.
Hakuna namna ya kupika ripoti, ya kutengeneza ripoti ambayo inawaridhisha nyie?
Kupika ripoti mimi naweza nikasema, siwezi nikasema 100% kwamba hawa watu hawapiki. Kusema kweli nitakuwa muongo.
Kwa hiyo swala la uadilifu lina mashaka.
Tunavyoendelea hali inaendelea kuboreka.
Lakini lipo Swala la uadilifu lina mashaka.
Lipo. Lina mashaka, linaendelea kuboreka. Ndio.
Tumezungumzia swala la uadilifu. Hebu tuzungumzie, mnaadhimisha miaka 15 ya the Civil Foundation for Society.
Ndio
Kwa kusema mafanikio yenu kwa nguvu zaidi, ni yapi ambayo hayakufanyika katika kipindi hiki cha miaka 15?
Katika kipindi hiki cha miaka 15 kuna mambo ambayo hatukuweza kuyafanya kwa kweli. Kwa mfano, utaangalia kama Tanzania tuna mashirika mengi sana ambayo yote yangependa kupata ruzuku kutoka foundation. Ndio maana unaona kwamba malalamiko yanakuwa mengi. Mtu atasema hamna uadilifu kwa sababu yeye aliomba ruzuku hakupata. Hiyo inakuwa ni moja, kwa sababu hatuwezi kufadhili mashirika yote. Lakini kwa miaka 15 hiyo pia tumeona kwamba kuna maeneo pia hatukuweza kuyafikia, hususan kusema kwamba kwenye mkoa tufike kila mkoa, kila kijiji, kila kata, kila sehemu, hatukuweza kufika kwa kweli, kwa sababu pia ni maeneo makubwa sana. Lakini pia tumekuwa na changamoto ya kuweza pia sisi kama shirika kuweza kuweka yale matokeo ambayo tumeyapata pamoja yaweze kuongea lugha moja. Hiyo ni eneo ambalo sasa kuanzia sasa kwenda mbele tunaendelea kuboresha. Ndio.
Ni hayo tu miaka 15 ambayo hayakufanyika?
Ndio, kwa sababu gani? Sisi kama foundation, kama nilivyosema kuanzia mwanzo, tuna mpango mkakati. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tuna mpango mkakati wa miaka mitano mitano mitano. Kwa hiyo ule mpango mkakati wetu unasemaje? Unasema utafanya 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Lakini pia eneo lingine ambalo tunaliona bado pia ni changamoto, bado kama asasi hatujaweza kufanya kazi vizuri sana na sekta binafsi. Ndio, ni eneo ambalo kwa kweli tunalifanyia kazi kwa kweli.
Na uwezekano wenyewe kusimama kama nyie kwa kuweka miradi yenu wenyewe ili kuweza kuwa na fedha zenu wenyewe ukoje? Hiyo sio changamoto?
Hiyo ni changamoto, lakini tunachokiongelea ni kwamba tuko katika hatua za kuhakikisha kwamba ruzuku zetu tunapata ruzuku zetu wenyewe.
Ndiyo.
Lakini ni changamoto kubwa ya kusema kwamba tutakuwa na ruzuku zetu wenyewe kwa miaka labda miwili au mitatu ijayo. Lakini tuko katika michakato mbalimbali inaendelea ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na ruzuku zetu sisi wenyewe. Tumeshaanza kama nilivyosema, kwenye mashirika kuna wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo mkifanya ile kazi mnalipwa, ile hela inaingia kwenye shirika na inaweza kafanya kazi za shirika.
Ushiriki wenu uko wapi na sekta binafsi ambayo ndio umesema kwamba ni changamoto? Ukoje hivi sasa?
Hivi sasa tunasema mashirikiano ni mazuri, lakini hatujafika pale ambapo tungependa kufika.
Mmefikia wapi?
Bado sisi kama asasi za kiraia wengi hatujaweza kupata ruzuku, mafunzo, kujua jinsi gani ambapo nikimfuata mtaalamu wa sekta binafsi nitamwambia mimi kama asasi nafanya 1 2 3, lakini pia kuna fursa ya kufanya kazi na wao kuweza kuisaidia jamii. Sekta binafsi inafanya kazi sana na jamii. Sisi tunafanya kama asasi tunafanya kazi na jamii, lakini ile kuweza kufanya ule ukaribu na kufanya nao kazi pamoja ni eneo ambalo bado tunalifanyia kazi, na ni eneo ambalo pia tumeandaa pia mafunzo kwa asasi chache. Tutafanya mafunzo kama foundation kuanzia tarehe 30 mwezi huu na asasi chache, ili kuweza kuziwezesha jinsi gani ambazo wanaweza wakikutana na mtu wa private sector, anamwambia jinsi gani ambavyo Asasi yake inafanya kazi na akifanya kazi na sisi mabadiliko gani ambayo yanatoka, lakini pia atapata faida gani?
Atapata faida gani? Sasa kwa nini hamjafikia hayo makubaliano ya kushirikiana na sekta binafsi? Ni kwamba hawaamini? Ni kwamba wana wasiwasi na nyie? Ni kwamba ni nini?
Siwezi kusema kwamba hawatuamini au wana wasiwasi. Nadhani ni kwamba bado tunajifunza jinsi gani ambavyo tunaweza tukaongea nao. Hilo ndo kubwa.
Miaka yote 15.
Hilo ndo kubwa. Hilo ndo kubwa. Kwa sababu hususan ukiangalia kwamba mimi kwa mfano nikifika nikikutana na mtu wa private sector nitaelezea kazi za foundation. Yeye atajaribu kuona, akisikiliza ataona kwamba jinsi gani ambavyo yeye kama mtu wa private sector akifanya kazi na foundation ataweza kuleta mabadiliko kwenye jamii. Lakini pia itakuwa ni nafasi kwa yeye kuweza kujulikana zaidi, Lakini pia iwe na nafasi ya yeye pia kuongeza kipato. Kwa sababu kwa mfano nikitoa mfano nimejifunza kwa wenzetu wa Kenya ambao wameweza kufanya kazi na watu wa sekta binafsi, wakasema kwamba kwenye shirika ambalo linafanya kazi na wanawake, wakasema wao walifuata shirika la simu, wakawaambia mkitupa ruzuku tutawafundisha wakina mama kazi, biashara, ujasiriamali, lakini pia wakishakuwa na ujasiriamali wale wakina mama watahitaji zile fedha zao, kwanza watahitaji mawasiliano, kwa hiyo watanunua simu kutoka kwenye shirika lenu, lakini pia ile laini itatoka kwenye shirika lenu, lakini pia watatumia kuweza kutumiana pesa M-Pesa, sijui Tigo Pesa na kadhalika. Kwa hiyo pia hiyo itakuwa ni kipato kwa asasi, lakini pia kwa shirika, lakini pia watalitangaza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bado tunajifunza, ni eneo ambalo
Kwa bado hayo kama hayo ambayo mlijifunza katika nchi ya Kenya hamjaweza kuyauza kwa watu wa sekta binafsi kwamba sisi tuko wanachama, tuna wanachama 150. Wanachama hawa wana watu kadhaa kadhaa. Ukileta mradi wako tutafanya hivi na utafaidika hivi. Hamjaweza kuuza hizo idea namna hiyo. Kwa nini hawaamini mpaka hivi sasa miaka 15 mnaadhimisha?
Siwezi kusema kwamba hawatuamini.
Nini sasa tatizo?
Kitu ambacho ninachoweza kukisema ni kwamba ukiangalia kwamba tunaendelea kujifunza, tunaendelea kuboresha. Miezi miwili iliyopita tuliweza kukutana na mkurugenzi wa shirika moja la sekta binafsi. Tukaongea naye, tukawasikiliza fursa ziko wapi. Kwa hiyo wakasema kwamba kila mwezi mara moja kuna kuaga na kikao cha sekta binafsi, wanajadili mambo mbalimbali na wakatukaribisha pia kama asasi za kiraia tuweze kwenda kuongea nao. Lakini sisi tukasema kwamba tunashukuru kwa mwaliko huo, lakini tungependa kwamba tunapopeleka watu wetu kwenye maongezi yale tuwapeleke ambapo tayari tumeshawajengea uwezo. Ndio maana nikasema mwisho wa mwezi huu tuna mafunzo kwa ajili ya asasi kama 10 kwanza tunaanza nazo. Tunataka kuhakikisha kwamba wao wanaelewa pale ambapo atasimama ataongea, tuseme na mfano aongee na Bakhresa. Anaweza akasimama akaongea naye kwa dakika 3 akawa amemaliza. Kwanza dakika 3 zinaweza zikawa ni nyingi. Hata dakika 2 tu anaweza akaelezea shirika lake papa amemaliza na yule akaelewa. Tunasema unakutana naye hata kwenye lifti. Ule muda wa lifti ule sekunde ngapi zile 30 unatakiwa uwe umeshaelezea shirika lako, mafanikio yako, unafanya kazi gani, ili atakaposhuka akwambie naomba business card yako.
Ndio mpango mnao kutoa.
Huo ni mpango.
Sasa nimesema mnashirikiana na serikali.
Ndio.
Serikali ajenda yake kubwa ya serikali hasa hii ya awamu ya 5.
Ndio.
Ajenda yake kubwa ni uchumi wa viwanda. Imejipambanua hivyo. Nyie kama asasi Foundation for Civil Society ambao mna wanachama 150, wanachama wengi sana. Vipi katika kuibeba hii ajenda ya serikali ya viwanda?
Ni kweli hii ukiangalia kwamba mashirika ambayo tunawafanya nayo kazi na tunavyoendelea kwenda mbele, kwa sababu mpango mkakati wetu tunaofanyia kazi sasa hivi umeanza ni 2016 2020. Kwa hiyo tuna maeneo mbalimbali ambayo tunayafadhili, ikiwa mojawapo ni hilo la utawala bora, lakini eneo la pili ni eneo la kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ambazo zitawasaidia kubadilisha maisha ya mwananchi moja kwa moja. Hapo hususani ndio ishu nzima ya serikali ya viwanda inapoingia. Lakini pia tumeshafanya mradi mkubwa sana na shirika la maendeleo la ILO, International Labour Organization. Na hususan mradi huo ulihakikisha kwamba unawajengea uwezo vijana kuweza kufanya biashara.
Kwa hiyo utaona kwamba yule kijana alikuwa anajengewa uwezo jinsi gani atafanya biashara, jinsi gani ambavyo ataajiri vijana wenzake, jinsi gani ambavyo kijana ambaye ameshaanzisha biashara, jinsi gani ambavyo anakuwa na fursa ya kuweza kuweka wigo mpana wa biashara yake na kuajiri vijana wenzake wengi. Kwa hiyo huo ni mwendelezo ambao tunaenda. Sasa hivi tunaangalia, tunaanza kuongea na wabia mbalimbali wa maendeleo kuangalia jinsi gani ambavyo tutaendeleza mradi kama huo, lakini pia tutaangalia na wakina mama.
Wakina mama, tuishie hapo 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 wakina mama, tutarudi katika hiyo hiyo sentensi yako. Mtazamaji, kipindi ni Morning Trumpet na sasa tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa kuendelea na mazungumzo yetu. Miaka 15 ya maadhimisho ya Foundation for Civil Society. Hivi karibuni wataadhimisha miaka hiyo. Basi tumezungumzia mafanikio na changamoto. Tupate mapumziko, tutarudi tena hapa studio. Naam, kipindi ni Morning Trumpet. Kama nilivyosema awali, mimi ni Jamali Hashim. Kwa siku ya leo, mada kuu ambayo tunaangalia leo ni maadhimisho ya miaka 15 ya Foundation for Civil Society. Tumezungumza mengi kuhusiana na haya na sasa tunaendelea. Mgeni hapa studio ni naye Bi Martha Olotu, na ambalo nilimuuliza awali ni kuhusiana na ajenda yao, ajenda ya serikali ya awamu ya tano Ya uwekezaji ama nchi ya viwanda, wao kama The Foundation for Civil Society ambayo ni asasi yenye wanachama wengi tu 150, na ndani ya wanachama kuna watu wengine wengi tu huko, wanaibebaje ajenda hii? Endelea, karibu sana.
Asante. Nilikuwa nasema kwamba sasa hivi tumeanza mijadala na wabia mbalimbali wa maendeleo pia ili tuweze kuendeleza mradi wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwafikia vijana, lakini pia tunaendelea pia kufanya kazi na wakina mama. Kwa hiyo hayo ni malengo yetu ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Ndio.
Kwa hivyo mna mpango wote wa kuhakikisha kwamba hawa watu katika ruzuku zenu mnazotoa at least wajenge basi hata viwanda vidogo vidogo ili waweze kujiingizia na wenyewe mapato yao katika asasi zao na kuendesha yale malengo yao ambayo wanayatarajia.
Na sisi kazi kubwa nikikwambia kwenye ruzuku ambayo tunaitoa, tunatoa ruzuku kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo wale wananchi wakishajengewa ule uwezo sasa wanatakiwa kutumia elimu ile kuweza sasa kujenga viwanda vidogo vidogo, kuweza kwa sababu kwa mfano kwenye mradi ule nilokuambia kuna watu ambao wameweza kutengeneza, wanatengeneza sabuni, wanatengeneza kanga, wanatengeneza biskuti kutokana na miogo. Wengine tumeona kama Kigoma wametengeneza kama mkokoteni hivi wa kuuza chipsi. Kwa hiyo wamejikusanya vijana, badala ya kukaa na kuagiza, wenyewe wanakufuata. Kwa hiyo hizo ni sehemu ndogo ndogo ambazo tumeziona. Kuna batiki, kuna wamama wanatengeneza batiki, kuna ambao wanalima maeneo ya Kilimanjaro na kuweza kuuza mazao mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwenda kwenye kama kiwanda kidogo kidogo cha ambacho hakiko rasmi sana, lakini wana ile elimu na wameweza kufanya kazi. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuendeleza kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana wengi, tunawafikia wakina mama ili hususan kuweza kuwakwamua na hali ambayo iliyopo sasa hivi.
Miaka 15 sasa imekwisha.
Ndio.
Sasa mnajipanga kwa ajili ya miaka mingine inayokuja.
Ndio.
Nini sasa tutarajie?
Kama shirika la Foundation kwanza tutarajie mambo makubwa, lakini ukiangalia kwanza hususan tunapoadhimisha hii miaka 15, lengo haswa ni kuangalia kwamba tumemaliza miaka 15.
Sawa.
Lakini sasa tunaendaje mbele? Ndio utaona kwamba tunaangalia kwamba je, asasi za kiraia tumechangia vipi kwenye uchumi wa nchi? Hiyo itakuwa ni moja ya mada ambayo itajadiliwa. Na kwenda mbele tufanyeje ili tuweze kuchangia vizuri katika uchumi wa nchi, kwa sababu tumetengeneza ajira, wengi tumeajiriwa kwenye asasi za kiraia na kadhalika. Lakini ni eneo ambalo tunatakiwa kweli tujipange na kuonyesha kwamba hii kazi tumeifanya na kwenda mbele tunaendelea kufanya kazi hivi. Lakini pia eneo lingine ambalo tunataka kuliangalia ni kuangalia hususan kwenda mbele tunafanyaje kazi na sekta binafsi. Hilo ni eneo ambalo kwa kweli tunawekea mtazamo mkubwa kwamba kwenda mbele tutafanya kazi na sekta binafsi, lakini tutahakikisha vipi nani inakuwa asasi zinakuwa na maadili. Tunarudi kule kwa kuangalia asasi ziwe na maadili kwenda mbele. Tukija kuongea baada ya muda hakutakuwa na haya maongezi. Tunategemea hakutakuwa na haya maongezi. Lakini pia itakuwa ni nafasi ya sisi kama asasi, na tumepata mtaalamu ambaye atatuangalia sisi kama foundation, tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Hiyo ni lengo kubwa sana la kuangalia. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa uadilifu, tunaendelea kufikia wananchi wengi, tunaendelea kuhakikisha kwamba asasi za kiraia zinakuwa zimesimama thabiti, lakini tunaondoa zile tuhuma kabisa kwamba asasi za kiraia zinakuwa zinapiga fedha.
Swala la kujitegemea bwana haulizungumzi sana.
Na ndo hapo naposema kwamba tukiangalia kwamba hususan tunavyosema kwamba kufanya kazi na private sector pia ni nafasi ambayo pia ni ya kuangalia kwenda mbele kwamba tutafanyaje, lakini pia ni kujitegemea ni muhimu sana na ni eneo ambalo pia sisi tunaangalia kwenda mbele. Ndio maana nasema kutakuwa na mtaalamu ambao pia ataangalia sisi foundation tumetoka wapi, tuko wapi, tunaendaje mbele. Kujitegemea ni muhimu sana.
Mlikuwa kila mwaka mkifanya nani tamasha la asasi, tamasha laitwaje ile tamasha kila mwaka?
Tamasha la Azaki la mwaka, ndio.
Kila mwaka mnakutana.
Ndio.
Sasa kule mnapanga nini kama haya bado yanatokea?
Inategemea kwamba kule tunakuwa tunajadili vitu gani, eh? Kwa hiyo kila mwaka kulikuwa kuna mambo ambayo tunayajadili. Kwa mfano, mwaka wa uchaguzi, asasi tunawezaje kushiriki vema kwenye swala zima la uchaguzi. Lakini pia Azaki inawezaje ikachangia kwenye malengo mbalimbali yaliyopo duniani kama SDGs, Sustainable Development Goals. Kama asasi tutafanyaje? Kwa hiyo tunakuwa tuna makundi mbalimbali kama makundi ya watu wenye ulemavu, vijana, wanawake na kadhalika. Tunakaa pamoja kwamba jamani, sisi kama vijana tutachangia, tunatakiwa tufanye 1 2 3. Sisi kama wazee tutafanya 1 2 3. Sisi kama watu wenye ulemavu tutafanya 1 2 3. Kwa hiyo zile azaki pia ni nafasi ya sisi kuweza kujadili, lakini pia ni nafasi ya sisi kujitathmini. Tunaona wenzetu hata wa sekta binafsi wanakuwa na vikao vyao vya mwaka, wanajadili, wanatathmini, wanajiangalia, jamani, tumefanyaje mwaka uliopita, tuko wapi, tunaendaje mwaka unaokuja. Ni nafasi ya kuweza kujadili, lakini pia ni nafasi ya kutuuliza sisi kama foundation maswali. Asasi inatuuliza maswali, zina haki ya kutuuliza maswali. Tumesikia 1 2 3, tupeni maelezo, kuna kitu kimetokea, tupeni maelezo. Tutatoa maelezo, lakini pia na sisi tutawaeleza changamoto tunazozipata kufanya nao kazi. Ndio.
Labda sasa ndio tuje hapo, ni changamoto gani ambazo mnazipata katika kufanya kazi na hizi asasi za kiraia?
Changamoto ziko mbalimbali na mojawapo naosema ya kwanza ni kwamba sio asasi zote ambazo ni waadilifu. Sio asasi zote. Asasi zinajitahidi lakini sio zote, na zile ambazo sio zote ndio ambazo hata zikiwa hata mbili mtu atasimamia tu, hata ikiwa kitu kimoja. Unajua unaweza ukafanya kazi nzuri kidogo tu kikitokea, yani mtu atasimamia pale pale, hawezi kaangalia kwamba kuna mambo makubwa ambayo umekutana nayo. Lakini kuna asasi ambazo hazijaweza kufikia malengo ambayo walisema watafikia. Kwa hiyo labda watasema sisi tunataka kufikia 1 2 3, lakini mwisho wa siku kama wamesema wanafikia watu 100, wanaweza wengine wanaweza kufikia watu 50. Hiyo ni changamoto, kwa sababu pia sisi tumeweka pia mpango wetu wa mwaka, tunataka kuhakikisha kwamba mwaka huu tunafanya kazi 1 2 3. Kwa hiyo yeye asipofikia inamaanisha kwamba anatuvuta na sisi nyuma. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo na changamoto nyingine ambazo tumeiona ni kwamba pia asasi nyingine zinakuwa kwamba sio waaminifu, sio wa kweli, sio hawafanyi kazi ambazo walisema watafanya, lakini ni hali ambayo inaendelea kubadilika tunavyoendelea kufanya nao kazi.
Sasa na mimi hapo ndipo inapontia mashaka kama kweli kuna asasi hazifanyi kazi ambazo zimejipangia, kwamba kuna watu kumbe wanaota vitambi tu ofisini kwenye hizo asasi za kiraia, hawatekelezi majukumu yao na wamebaki kula fedha hizo ambazo mnawatumia. Mnaziadhibu vipi hizo asasi?
Hizo zake kwanza, cha kwanza wanarudisha, wanatakiwa warudishe fedha ambazo wanakuwa wametumia vibaya. Tunawaandikia barua, tunawapa muda wazirudishe zile fedha. Lakini pia tunawapeleka kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo wanachukuliwa hatua. Tumeshaona mifano miaka iliyopita zaki zimeweza kurudisha fedha, lakini pia watu wamechukuliwa hatua, tumewapeleka TAKUKURU, wengine wamechukuliwa hatua za kisheria. Ndio, kwa hiyo ni hatua kwamba tukisha kubaini lazima tukuandikie barua urudishe fedha na tunakupa muda. Kwa hiyo asasi zinarudisha fedha.
Hiyo Jumanne ya kutoa, tumalizie hiyo Jumanne ya kutoa ni nini hasa kinafanyika? Muda umetutupa mkono.
Kwanza tarehe 25 tutakuwa pale Moi kwa ajili ya wananchi kujitokeza kuchangia damu. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini pia Jumanne ya kutoa inasherekewa sasa hivi nchi kama 32 wanasherekea hii Jumanne ya kutoa, na lengo hususan ni kuweza kumsaidia mtu mwenye uhitaji. Kwa hiyo sisi kwa mwaka huu kama shirika la Foundation for Civil Society tutakuwa pale Moi, tutawasaidia watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, hususan waweze kupata matibabu. Tumepanga kuwasaidia watoto 100. Tunawaomba Watanzania watuchangie kwa sababu hii ni ya hasa ni kuhakikisha kwamba Watanzania tunachanga kwenye harusi, tena kwenye harusi ndo tunachanga sana. Kwa hiyo tunaweka hususan kwamba hii shughuli kama foundation haina hela. Tuwaje tunaenda kwa mtu mmoja mmoja, tunamwomba anatuchangia, mashirika yanatuchangia, tunaweza kupeleka vitu, tunataka kuwasaidia watoto 100 wafanyie operation. Kwa hiyo kuwafanyia operation kampu moja ambayo inafanyia watoto 25 ni milioni 4. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waendelee, watu wameshachanga lakini bado hatujafikia malengo ambayo tumesema tutayafikia.
Bi Martha Olotu, meneja wa maendeleo, biashara na ushirika kutoka Foundation for Civil Society. Nakushukuru.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kwa kushiriki kipindi.
Asante.
Mimi ni Jamal Hashim na kipindi kilikuwa Morning Trumpet kwa siku ya leo. Niseme sina la ziada. Endelea kutizama vipindi vinavyofuata. Kwa hapa niseme tamati hadi wakati mwingine tena.